Haleluya. Isaya sura ile ya 53 kuanzia ule mstari wa kwanza tutasoma hadi wa 5. Neno la Mungu linasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Hebu rudia maneno haya. Ni nani? Ubarikiwe wewe ambaye umeelewa ninachomaanisha. Hebu ongeza sauti tena na Bwana atakubariki. Sema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Amen. Nitasoma na ule mstari wa pili na kuendelea. Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alizarauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye atarudia vizuri, kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alizarauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya! Na kwa kupigwa kwake sisi, ubarikiwe wewe ambaye unamaanisha ambacho nachokisema. Na kwa kupigwa kwake sisi, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatangulia kutuuliza swali kwamba ni nani aliyesadiki habari tulizozileta, au maana yake ni nani aliyeamini habari tulizozileta. Ninadhani wana Kakola wanashangaa kwamba kwenye viwanja hivyo kuna nini. Yawezekana wameona makusanyiko mbalimbali, mengine makusanyiko ya siasa, mengine makusanyiko kama mahali ambapo tumepita tumekuta watu kwenye mbina, watu wamekusanyika, watu wengi. Hayo nao ni makusanyiko, lakini wanajiuliza hili kusanyiko ni la namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Watu wametoka sehemu mbalimbali wamekuja katika viwanja hivi, kuna nini? Sasa kuna swali ambalo tunawauliza kwamba ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Maana yake tumekusanyika mahali hapa, si kwamba hatuna kitu kilichotuleta. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo habari ambayo tumeileta, lakini pia neno la Mungu linasema ni nani aliyefunuliwa na mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anayezungumziwa ambaye tumeibeba habari, tumetoka sehemu mbalimbali, tumehudhuria kwenye viwanja hivi, ambaye tumebeba habari zake anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Huyo ndiye ambaye tumezibeba habari zake, ambaye Biblia inasema ni nani aliyezisadiki habari hizi, ambaye Biblia inasema kwamba yeye ni mtu aliyedharaulika, ni mtu aliyekataliwa na watu, ni mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, ambao watu wangemuona hakuwa na uzuri hata wa kutamanika. Ndivyo hata leo wapo watu wengi wanasikia habari za Yesu wanaona ni upuuzi. Wanaposikia habari za Yesu wanaona ni kupoteza muda. Wanaposikia habari za Yesu wanajua ni biashara. Ngoja nikwambie, imo habari ya ushindi. Biblia inasema japokuwa alizarauliwa, japokuwa alikataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, lakini ameibeba adhabu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubarikiwe wewe unayepiga kigeregere, maana Yesu amekwisha kubeba adhabu yako. Haleluya. Na wewe ukielewa, na wewe fanya hivyo na Mungu atakubariki. Haleluya. Biblia inasema kwamba amebeba adhabu ya maisha yetu, amebeba adhabu ya amani yetu. Wapo watu wengi wameng'ang'ania adhabu, wapo watu wengi wameng'ang'ania mateso, lakini yupo ambaye alishawahi kuwabebea pale Kalvari. Haleluya. Na sisi huyo ndiye tumeleta habari zake katika viwanja hivi, na sisi huyo ndiye tunazinena habari zake kwa ujasiri. Usiangalie vijana wanaimba na kufurahi na kucheza na kuruka, ni kwa sababu ipo gharama wamelipiwa. Wanaimba kwa ushindi, wana afya tele, kwa sababu yupo aliyobebea adhabu yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunavyoongea hivi, wanakakola, Wapo watu wengi wanateseka, wapo watu wengi wanahangaika, wapo watu wengi wanalia, wanaangalia kilio chao watamkabidhi nani, hawamuoni. Wamejaribu kupeleka vilio vyao kwa waganga, imeshindikana. Wamejaribu kupeleka vilio vyao kwa wazee, mabibi na mababu kwenye koo zao wawasaidie, imeshindikana. Wamejaribu kueleza wazazi wao, imeshindikana. Wamejaribu kueleza marafiki zao, imeshindikana. Lakini yupo Yesu ambaye alishaibeba adhabu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Yawezekana hujanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikutana na mama mmoja siku moja, tulikuwa kwenye kazi kama hii tunaoifanya mahali hapa. Tumeenda kutembelea kwenye hospitali nilipokuwa kule Bukoba, kwenye hospitali ya government. Tulipokuwa tunatembea mle tukiangalia wagonjwa na kuwaombea wanaohitaji msaada, tukapita kwenye chumba kimoja. Kwanza kabla tujaingia kwenye eneo la mlango wa kuingia kwenye kile chumba, tukapokelewa na harufu. Sema harufu. Sema harufu. Tulipopokelewa na ile harufu, tukaanza kuwaza kuna nini tunakoelekea, mbona ni ndani ya chumba tu, hatuelekei kwenye sehemu labda ya mochwari. Inawezekana ingetoka mochwari tungesema yawezekana kuna mwili ambao umeanza kuharibika, lakini ilikuwa ni sehemu za kulaza wagonjwa waliofanyiwa operation. Sasa tulipofika yale maeneo tukapokelewa na ile harufu, lakini kile chumba tulikuwa tunakielekea, tumepita kwenye vyumba mbalimbali, tunakutana watu wanapishana, wengine wanatoka kuwasalimia wagonjwa, wengine wana movement mbalimbali mle ndani, lakini kile chumba kilikuwa kinaonekana ni chumba kilicho kimya sana, lakini kuna harufu inatoka. Halafu tukiwa tunasogea, tukawa tunasikia sauti ya kuguria, sauti ya maumivu, mtu ambaye analalamika na weweseka kwa maumivu makali. Tukasema kuna mtu anahitaji msaada mahali hapa. Kwa hiyo tukajikaza, tukaistahimili ile harufu ilikuwa inatoka, tukaelekea kwenye kile chumba. Tulipofika kwenye kile chumba, tukamkuta mwanadamu kama wewe, sema kama mimi, sema kama mimi. Tulipofika pale tukamkuta mama mmoja. Yule mama kwenye kile chumba, kulingana na hali aliyokuwa nayo, hakuwemo rafiki wa kukaa naye, hakuwemo dada wa kumsaidia, hakuwemo ndugu wa karibu wa kuweza kukaa naye hata kumwambia pole. Amewekwa mule peke yake. Ndugu walioenda kumsalimia, wanaomhudumia, wamekaa mbali kabisa kule kwa ajili ya usalama wa afya zao, na madaktari wamemwambia kulingana na hali aliyonayo inatakiwa baki peke yake kwenye chumba. Kwa hiyo ile dada yuko mle amebeba mzigo mzito, analia, hakuna mtu wa kumtua, anateseka kwa maumivu. Tukafika watumishi wa Mungu, tulipofika mahali pale, nikiwa na mchungaji wangu kipindi bado niko Bukoba, tumefika mle ndani tukamwona yule dada anaweweseka pale kitandani, anahangaika pale kitandani. Tukafika pale tukamsogelea. Bahati nzuri uwezo wa kuongea alikuwa nao. Tukamsalimia dada, habari? Salama. Ile salama inatoka ndani ya maumivu, imejaa virindi vya maumivu, imejaa virindi vya mateso. Kwa ile sauti yenyewe tunaonyesha kwamba huyu mtu anahitaji msaada. Haleluya. Tukajitambulisha kwamba sisi ni watumishi wa Mungu, tumekuja hapa hospitali kuja kutembelea wagonjwa wale wanaohitaji msaada wa maombezi, tunawaombea, lakini pia tunawashauri kwa ajili ya habari za wokovu. Yule dada akasema, nilipokuwa kule kijijini kwetu nilikuwa nikisikia habari za kuokoka, nilikuwa nikisikia habari wahubiri mbalimbali wakileta mikutano kijijini kwetu, nilikuwa napuuzia haya maneno alikuwa anayasema kwamba duniani kuna watu wana mateso, kwamba duniani kuna watu wana mizigo. Nikawa ninaona ni maneno ya wachungaji, nikawa ninaona ni maneno ya wainjilisti, lakini sasa nimeubeba mzigo, sijaona ni nani atakayeweza kunitua huu mzigo. Lakini sasa nimeubeba mzigo, na kwa vile nilikuwa na wazee haki warokore, yawezekana hata Yesu ambaye alikuwa akihubiri habari zake hawezi akanibebea huu mzigo. Ninaangalia ni nani anisaidie. Ni heri ningekufa nikapumzika. Tukamwambia mama, kufa sio kupumzika. Wanaopumzika kwenye kufa ni wale walio ndani ya Kristo peke yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mtu wa Kakola, Leo tunazisoma hizi habari katika maeneo haya. Leo lipo kusanyiko mahali hapa, watu wamelipa gharama kutoka sehemu mbalimbali kuja mahali hapa. Ukaona ni mchezo mchezo, ukaona hii ni kawaida ya warokole kukusanyika. Mungu ametuleta mahali hapa kwa ajili yako. Haleluya. Wakati huu ndio uliokubalika kwa ajili yako. Yawezekana leo unacheka, kesho hujui ni nini kimepangwa mbele yako. Yawezekana kwa kama huyu mama. Huyu mama na yeye alikuwa anatoa zaka. Huyu mama alipokuwa akisikia habari za injili kama hii, anasema ni maneno ya warokole, ni mambo ya wachungaji, wanatafuta sadaka. Ngoja nikwambie, tulipomkaribia yule mama, tulipokuwa tukizungumza naye, tukaanza kumuuliza, mama, shida gani? Yule mama akasema, hapa mnaponiona nimefanyiwa operation mara 4. Na imefikia sehemu madaktari wanasema kwa hali nilionayo siwezi nikafanyiwa operation tena. Tukamuuliza kwa nini? Sisi tunajua operation mtu anafanyiwa mara moja, anadhaa, anatolewa mtoto, halafu maisha yanaendelea. Akasema kwanza kabisa nimebeba mimba ya miezi 9 ambayo wakati wa kujifungua ulipotimia nimekuja kufanyiwa operation na mtoto wa kuonekana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu wana mizigo na wameing'ang'ania. Yule mama alijua amebeba mimba miezi 9. Wakati uchungu ulipofika, wakati wa kusukuma mtoto uchungu unapoa. Kwa hiyo ikafikia sehemu kufanywa operation, hakuna mimba, hakuna mtoto. Sasa cha kushangaza sasa, walipomaliza kumfanyia operation wakakagua mle ndani hakuona mtoto, wakashona. Walipomaliza kushona wakamruhusu ndani ya siku 3 kwamba nenda nyumbani. Alipofika nyumbani akasikia kwenye operation panawasha, akaanza kujikuna, zile nyuzi zikaachia. Zilipoachia ikatakiwa arudishwe haraka sana tena hospitali. Walipomrudisha hospitali, kwa hiyo ikatakiwa sasa afanywe tena operation, watafute nyama za kuziba hii sehemu ambayo imefanyaje, nyuzi zimeachia, maana yake pamerika, na anamwambia hakuna uwezekano tena wa kuishona hii ngozi. Wakafanya operation ya pili, ikafanyika. Alipomaliza akamruhusu akaenda nyumbani, hali ile ikatokea. Sasa ilipotokea ile mara ya tatu, wakamwambia mama, tunakufanyia operation lakini tunapoangalia kuna kitu kinakura tunapokuwa tunashona. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Wakamfanyia operation tena. Walipomfanyia operation tena, wakamwambia sasa usiende nyumbani, ukae mpaka hapa tutakapojizisha afya yako kurudi katika hali ya kawaida. Siku ya tatu kama kawaida ilipofika, ile hali tena ikatokea. Sasa ilipotokea, wakamwambia mama, sasa hatuna uwezekano wa kukusaidia, labda tukuandikie rufaa uende Bugando. Sasa alipoambiwa kuandikiwa rufaa, familia yenyewe hata ile fedha aliyosema ya kumsafirisha kumpeleka Bugando haipo. Kwa ile mama akabaki pale, ndugu akawa anakuja kumfariji kwa maneno ya pole, lakini sasa ile sehemu ikaanza kuoza, ile nyama ambayo kwa wanashona ikaanza kuoza, kidonda kikawa kikubwa. Yule mama akaanza kunuka, akaanza kuteseka. Hatimaye madaktari wakamwambia kwa hapa hali ilivyofikia, akiwa sasa ana mwezi mzima anazunguka kwenye operation mara 4. Hapo alipofikia mama hakuna msaada, hata kama ni Bugando sasa hivi kwa hali ilipofikia hakuna majibu, labda utapoteza fedha. Kwa hiyo kaa hapa, labda neema ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Leo tunazisema hizi habari za Yesu Kristo, unadharau, unapuuza, unaona ni kupoteza wakati. Upo wakati kama ukimkataa huyu aliyebeba adhabu yako, kama ukimkataa huyu ambaye amelipa gharama kwa damu yake, upo wakati utamhitaji na utampata. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Yule mama alipokuwa akitueleza, anaongea maneno mawili, analia kama dakika 3, anaendelea. Tukamwambia mama, yatosha. Kama wanadamu imefikia sehemu amesema imeshindikana, sasa kuna mtu mmoja tu asiyeshindwa. Haleluya. Yupo mtu mmoja ambaye tumemleta, yuko mahali hapa, ambaye amekuona toka mbali, amekiona kilio chako, haya machozi yamedondoka kwenye kiganja chake. Anasema, akasema, nimeshalipa gharama kwa ajili ya huyo mama. Nendeni watumishi wangu, mwende mkamwambie kwamba adhabu ya amani yake iko juu yangu. Haleluya.
Tukamwambia kama unafikiri kwamba atakukataa leo, wanadamu watakukataa wakasema unanuka, lakini Yesu hatakukataa, Yesu hatakuacha. Wewe muamini Yesu, muamini Yesu aliyemleta mahali hapa, halafu tulitie jina la Bwana tuone kama wanadamu wameshindwa, kama na huyu Yesu atashindwa. Yule mama akiwa katika mateso hayo mazito, akiwa katika kilio na huzuni, akasema nina shida gani? Ninamtaka huyo Yesu, kama anaweza kunisaidia, ninamhitaji sasa hivi. Tukaweka mkono. Tulipoweka mkono kulitia jina la Bwana, yule aliyekuwa anatafuna kwenye pressure pale akajidhihirisha. Tukamwambia usimtese, tunajua hii nyama imeachia. Sasa tunasema ondoka na huyu mtu awe salama. Haleluya. Tukamuita huyu Yesu aliyebeba adhabu ya huyo mama, akamshughulikia yule adui, akamshughulikia huyo pepo. Ndani ya dakika mbili tu hatukuhangaika naye, kwa sababu kwanza alikuwa ni mgonjwa, akatulia. Alipotulia tukamwambia mama, Yesu amekwisha kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tukaomba. Tulipomaliza kuomba tukamwaga, tukamwambia kesho tutakuja tena. Tukarudi kwa kesho yake tukaomba. Siku ya tatu madaktari waliokuwa wanamfanyia usafi kwenye ile jeraha wakasema, mama, tunaona zile nyama ambazo zilikuwa zimeharibika zinaanza kujivuta, zinaanza kusogeleana, zinaanza kusogeleana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ndiye tumeleta habari zake mahali hapa. Huyo ndiye tumekuja kuwatangazia wana Kakola, wale ambao mmekataliwa, wale ambao mnaonekana hamna kitu, mliobeba mizigo mizito, yupo Yesu, tunamleta kwenye viwanja hivi. Anahitaji akusaidie, anahitaji akutoe kwenye teso hilo, anahitaji akufute machozi, kwa sababu yeye anasema adhabu ya amani yake, adhabu ya amani yako iko juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya! Haleluya! Huyo ndiye tunazihubiri habari zake mahali hapa. Kama unauliza ni kusanyiko la nini, hilo ndilo kusanyiko la Yesu ambalo limewatoa watu sehemu mbalimbali kuja mahali hapa, na linamtafuta mtu mmoja. Ndio maana anapozungumza ni nani aliyesadiki, anaongea habari za mtu mmoja, lakini habari tulizozileta maana yake wanaoleta habari ni wengi. Ndio maana watumishi wa Mungu wako mahali hapa, ndio maana wanakwaya kutoka sehemu mbalimbali wako mahali hapa, watumishi wa Mungu mbalimbali wako mahali hapa. Tumezileta habari, tunakutafuta wewe baba yangu ambaye umeteseka, tunakutafuta wewe mama yangu ambaye umeteseka, tunakutafuta kijana wewe ambaye shetani amekubebesha mizigo. Yupo Yesu, tumemleta aje akutoe hiyo mizigo katika jina la Yesu. Haleluya. Wapo watu tunapozungumza hizi habari, usiku ukiingia anapata mawazo, anasema ni bora ingekuwa ni mchana tu, kwa sababu anajua usiku unapoingia ndio wakati wa kukariwa, usiku unapoingia ndio wakati wa kunigwa, usiku unapoingia ndio wakati wa kuota ndoto mbaya za kutisha. Tumemleta Yesu ambaye ni kiboko cha magari mabovu, atashughulika na hilo tatizo katika jina la Yesu. Wewe usiyelala utalala tena. Wewe uliyefungwa utafunguliwa leo. Wewe uliyeshikiliwa na nguvu za giza unaachiliwa leo. Wewe ambaye shetani amefanya makao kwenye familia yako, katika jina la Yesu unaachiliwa katika jina la Yesu. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Haleluya! Yule mama tulipomwombea ile siku ya tatu, tuliporudi madaktari wakasema ule mshono umeanza kushikana, hakuna cha nyuzi tena, maana nyuzi wamejaribu imeshindikana. Wameweka nyuzi za kwanza zikaoza zikarika, za pili zikarika, za tatu zikarika, za nne zikarika. Sasa Yesu akazileta nyuzi za mbinguni akaanza kushikanisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akiingilia katikati ya maisha yako, haijalishi ni nani amesimama. Yesu akiingilia katikati ya tatizo lako, haijalishi nani amesimama, kwa sababu alishaimwaga damu yake kwa ajili ya gharama hiyo. Yesu alishalipa gharama ya teso hilo. Yesu alishalipa gharama ya mahangaiko hayo. Adhabu ya amani yako iko juu ya Yesu Kristo. Anasubiria tu jambo moja kwako, anasema ni nani aliyesadiki, ni nani aliyeamini. Kumbe kazi yako ni kumwamini Yesu, halafu Yesu analipa gharama yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni nani aliyesadiki mtu wa Kakola ambaye amehangaika, amezunguka akitafuta msaada, akitafuta matibabu, akitafuta madaktari bingwa, Shindwa ni nani? Tunamwambia leo, amini tu kwamba Yesu anaweza. Amini tu kwamba Yesu amelipa gharama yako. Amini tu kwamba Yesu ameibeba adhabu ya amani yako. Ukimwamini tu katika kusanyiko hili, katika siku hizi ambazo tutakuwepo katika viwanja hivi, ninaamini hautabaki vile ulivyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mama siku ya tatu tumeomba naye, siku ya nne, siku ya tano, tuliporudi uso wake umebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Yale mateso ambayo yalikuwa yamemlemea, ile mizigo mizito ilikuwa imemgandamiza, sasa haipo tena. Uso unaanza kuonyesha matumaini. Ndugu wakaanza kumkaribia. Wale waliokuwa wanaogopa kuingia kwenye chumba sababu ananuka, wakaanza kuwa karibu naye zaidi. Tukawa tunakuta kile chumba kimejawa na watu, ndugu na marafiki, lakini kile kipindi amebeba mizigo hakuonekana mfariji wa kukaa naye karibu. Walisema ananuka, walisema na sisi tutaambukizwa magonjwa. Ngoja nikwambie, unapokuwa kwenye teso, unapokuwa kwenye tatizo, wapo watu ambao walikuwa wanasema wanakupenda, utaona wanatengana na wewe, wataanza kukuita majina mbalimbali. Huyu ni ombaomba, huyu yeye magonjwa alishapiga kambi kwake, huyu yeye ukiambatana naye ana mikosi. Utasikia majina mbalimbali. Kwa sababu gani? Hiyo ndio tabia ya faraja ya wanadamu. Lakini Yesu yeye anakukaribia kwenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Tena anakuita kwa sauti ya upole, anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kwenye mkutano huu Yesu akupumzishe. Natamani kwenye mkutano huu Yesu ailete furaha iliyopotea. Ninatamani kwenye mkutano huu Yesu awasogeze tena wale waliokuwa wamekataa. Natamani kwenye mkutano huu Yesu airejeshe amani kwenye familia yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yule mama ilipotimia wiki ya pili, tulipozunguka maeneo yale tukiendelea kufanya kazi yetu, tunapita kwenye kile chumba tunamwombea, hali yake inazidi kubadilika. Mahali pale pakaanza kukauka, hakuna maji tena. Tulipoenda baada ya kuwa tumemaliza siku kidogo, tuliporudi tukakuta ile mama pale hospitali hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa ametuambia kutoka pale Bukoba kwenda Karagwe ni mbali, hatukuwa na namba zake za simu, kwa hiyo tukawa tumepoteza. Sasa baada ya siku kama miezi mitatu minne, tunazunguka Bukoba mjini nikiwa na mtumishi wa Mungu, tukashangaa, naitwa mchungaji, mchungaji, mchungaji. Tunaangalia yule aliyetuita, tunaona nili mama limeshiba, nili mama limenawiri, limepiga nguo nzuri, imelikaa. Tunashangaa sura ngeni. Tukasogea, tukasema ngoja tumsikilize huyu mtu. Akakaribia, anakimbia, akafika, akatusalimia, Bwana Yesu asifiwe. Akasema amina. Tunaangalia hata ile kumbukumbu ya kwamba tushakutana huye mama hakuna. Tulikutana naye yuko kwenye mateso, tulikutana naye yuko kwenye vilio. Sasa Yesu ameingilia kati, amelipa gharama, amerejesha afya yake vizuri. Yule mama amenenepa, sura yake ile ya asili imerudi, ambayo sisi hatukukutana nayo kipindi tunaonana naye. Tulipofika mahali alipofika, akaanza kutuambia, jamani, hamnikumbuki? Tukamwambia mama, hapana. Na tushawahi kuonana wapi? Jamani, hamnikumbuki kabisa. Tukasema hapana, labda kwenye mikutano. Akasema hapana. Mnakumbuka kuna mama mmoja mlikuja kumwombea hospitali akawa amefanyiwa operation? Tukasema ndio. Sasa tukawa tunajua yawezekana miongoni mwa ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni mimi. Haleluya. Angekuwepo mtu anayenielewa angepiga makofi kwa ajili ya huyu Yesu naye mnena habari zake. Haleluya. Na mimi ninasema Yesu aliyemtendea yule mama akairejesha furaha kwenye mkutano huu, Yesu akurejeshe furaha yako katika jina la Yesu. Yule aliyemtendea huyu mama akamuinua kwenye kitanda, ambaye alikuwa ameambiwa hata inuka hapo, ambaye alikuwa ameambiwa kwamba hakuna daktari bingwa yoyote ambaye anaweza akashona huo mshono, akakutana na Yesu akairejesha furaha, akairejesha afya yake. Akurejeshe leo na wewe katika jina la Yesu. Akurejeshe amani yako katika jina la Yesu. Akurejeshe afya yako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Haleluya, haleluya. Nafurahia kuzinena habari za huyu mwanaume Yesu. Nikikumbuka alikonitoa, hata leo ninasimama mahali hapa na kuambia hizi habari, sibahatishi.
Ni kwa sababu gani? Na mimi nilisikia hizi habari nikaziamini, zikaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu naomba tumwabudu Mungu. Leo ni siku yetu ya kwanza tumesalimiana. Bwana Yesu asifiwe. Tumesalimiana, lakini ninaomba kesho, wewe ambaye upo mahali hapa na wewe ambaye unasikia sauti hii, tunazisema habari za Yesu, hatubahatishi. Huyu Yesu ni mponyaji, ni mtenda miujiza, yuko mahali hapa. Huyu Yesu aliyemponya huyo mama yuko mahali hapa. Huyu Yesu aliyeinua kina Lazaro kwenye makaburi yuko mahali hapa. Kwa hiyo tunakuita wewe baba, wewe mama, hudhuria mkutano huu, yako majibu katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Tumwabudu Mungu sasa. Tutaomba dakika chache tu mahali hapa kwa wewe ambaye umefika kwenye viwanja hivi. Yes. Kwa wewe ambaye umefika kwenye viwanja hivi, yawezekana tunaongea hizi habari ndani ya moyo wako na maumivu. Tunaongea hizi habari ndani ya moyo wako umekata tamaa. Tunaomba kwa dakika chache Bwana akutendee. Usiku wa leo usiwe ni usiku wa bure wa kupoteza wakati kuja mahali hapa. Ninaamini hizi habari zinaambatana na miujiza na ishara za Bwana. Yuko mahali hapa ambaye amesema na wewe usiku wa leo. Inua mikono yako juu tumwadhimishe Bwana. Yuko kwenye viwanja hivi anatenda kazi. Yuko mahali hapa kwa ajili yako.
Mwambie Yesu ni wa thamani katika maisha yako. Wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote. Bwana Yesu ni heri kuliko vyote. Wa thamani, Yesu, imba wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote. Bwana Yesu, Bwana Yesu, heri kuliko vyote. Wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote.
Inua mikono yako
Bwana Yesu heri kuliko vyote. Wa thamani, Yesu, Yesu wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, wa thamani, zaidi ya vyote. Kuwa naye, kuwa naye, heri kuliko vyote. Wa thamani, Yesu wa imba wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, kuwa naye, kuwa naye, heri kuliko vyote. Wa thamani, Yesu wa sema wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote. Kuwa naye ni heri kuliko vyote. Wa thamani, Yesu wa thamani.
Tulia mahali hapo ulipo. Unamhitaji Yesu kwenye maisha yako.
Yeye ndiye aliyeibeba adhabu yetu. Yeye ndiye aliyebeba masikitiko yetu. Yeye ndiye aliyeibeba huzuni yetu. Tumezinena habari zake, yuko mahali hapa kwa ajili yako. Yawezekana umeteseka kwa muda mrefu. Yawezekana umehangaika kwa muda mrefu. Umeutafuta ufumbuzi wa matatizo yako, imeshindikana. Yawezekana imefikiwa sehemu umegharamiwa, umetoa vitu mbalimbali kwa kutafuta ufumbuzi wa tatizo lako, imeshindikana. Sio wewe wa kwanza. Tunaona kwenye historia alikuwepo mama aliyekuwa anatoka na damu miaka 12. Biblia inasema aligharamiwa vitu vyote wala asipate msaada. Lakini aliposikia habari hizi kama tunazozinena leo, akasema nitajipenyeza, sitahitaji aniweke mkono. Mimi ninaamini nikigusa tu pindo la vazi lake litapata uzima. Katika usiku wa leo, yawezekana upo baba yangu, upo mama yangu, umehangaika. Ninakuita, Yesu yuko mahali hapa. Yesu amejua tatizo lako. Yesu amejua teso lako. Toka mbali, hauna haja ya kujieleza, hauna haja ya kumweleza rafiki wala ndugu. Yesu alishajua. Ndio maana alitangulia kukulipia gharama hii. Usiteseke bure, usiung'ang'anie wa msiba, usiung'ang'anie wa mzigo. Hebu mpe Yesu aubebe, hebu mkabidhi Yesu aubebe. Yuko katika viwanja hivi. Lakini kabla ya hapo hatujaomba, yawezekana umesikia hizi habari. Hebu muamini Yesu. Kama tulivyoona neno la Mungu linasema, ni nani aliyesadiki hizi habari? Yawezekana uko mama yangu umezisadiki hizi habari, upo baba yangu umezisadiki hizi habari. Unahitaji umpe Yesu maisha ili atue mizigo yako. Maana yake unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Inua mkono wako juu pale ulipo. Naomba tushushe mikono kwanza. Shusha mikono yako. Wewe ambaye unasema ninamhitaji Yesu anisaidie. Ninamhitaji Yesu anitue huu mzigo. Nimeteseka muda mrefu, nimehangaika muda mrefu, nimetafuta msaada, ndugu hawajanisaidia, marafiki hawajanisaidia, waganga hawajanisaidia, lakini leo nimesikia habari za Yesu kwamba anaweza kutoa mizigo ya watu, anaweza kuwatoa watu kwenye mateso na vilio. Unamhitaji huyu Yesu, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Wewe unamhitaji Yesu atende jambo katika maisha yako, inua mkono wako juu. Ukiwa umeinua mikono yako juu namna hiyo, hebu sogea mbele mahali hapa. Sogea tu mbele namna hiyo. Inua tu mkono wako juu. Inua tu mkono wako juu kwa ujasiri. Tunasema habari za Yesu mahali hapa. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Wewe ambao unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu namna hiyo, sogea mbele. Sogea mbele namna hiyo. Aha, naomba mtu aje atusaidie kutolea madhabahu. Amen. Endelea kuja baba yangu, mama yangu. Wewe unajua ni nini kinaendelea kwenye maisha yako. Yawezekana umeonewa, unateswa, unanyanyaswa na shetani. Leo tumesoma habari hizi kwamba Yesu tumemleta mahali hapa ni kwa ajili yako. Usimwangalie jirani yako wala rafiki yako hata kusaidia. Hata yule mama angewaangalia ndugu zake hawakuweza kumsaidia. Angewaangalia marafiki wasingeweza kumsaidia. Lakini alipokutana na Yesu alimsaidia. Wewe ambao umepita mbele, shusha mkono sasa. Wewe uliyepita mbele, yuko mahali hapa Yesu anayekuwazia mema. Anakujua vizuri, anajua wakati ulio nao, anajua mapito ulio nayo, anajua jinsi gani unavyolia na kuhangaika. Ndio maana amelileta kusanyiko hili mahali hapa. Yawezekana angeamua likaenda sehemu nyingine, lakini amelileta mahali hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo usiogope, wala usiwe na mashaka, wala usiwe na hofu. Nina uhakika na huyu Yesu nasema habari zake mahali hapa. Wewe ambaye unamhitaji Yesu, narudia tena kwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye haujaokoka, ambaye bado haujampa Yesu kabisa maisha, maana yake kumaanisha kwamba kuokoka, inua mkono wako juu. Kabla hatujaomba kwa pamoja, inua mkono wako juu tu. Wewe ambaye unahitaji kabisa kumpokea Yesu. Kuna watu wengine wanahitaji nguvu za Yesu lakini hawahitaji mwenye nguvu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 105, mtakeni Bwana pamoja na nini? Na nguvu zake. Kwa hiyo jambo la kwanza, mtake yeye mwenye nguvu, usitake nguvu kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa Yesu hata watu wa namna hiyo wanaotaka nguvu anawasaidia, lakini ni bora umpate yeye mwenye nguvu, aingie katika maisha yako, akae, hautaonewa tena. Yawezekana unaweza ukaja mbele tu kwa ajili ya kuombewa, ukaombewa na ukatoka mzima, lakini kwa sababu mwenye nguvu umemwacha, umetaka nguvu zake, itafikia sehemu zile nguvu zitaisha na utarudi kwenye hali yako. Kwa nini ukae hivyo? Hebu mmiliki Yesu, anahitaji aingie kwenye maisha yako akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kuokoka, hebu inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Safi, pita hapa kijana wangu, pita, pita kijana mwenzangu. Safi sana. Yesu anakujua. Pita na wewe. Na mwingine yuko, nyosha mkono juu. Wewe ambaye hujaokoka. Amina, pita mbele, njoo, njoo, njoo. Neno la Mungu linasema, anionea aibu mbele ya umati wa watu, na mimi nitamwonea aibu mbele za Baba yangu na mbele za malaika wake. Usimwonee aibu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye hujaokoka, hebu inua mkono wako juu. Hii ni nafasi yako. Zipo baraka juu ya maisha yako. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hebu njoo upokee uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Uwe na permanent ya nguvu za Yesu ndani ya maisha yako. Hata sisi tulisikia kama unavyosikia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize ndani ya moyo wako, kukaa bila Yesu kuna faida gani? Umekaa bila Yesu na shetani amepata nafasi ya kukuonea. Pita mbele, pita mbele. Nashuhudiwa kuna watu wanamhitaji. Hiyo sauti inayokuambia usiende sio sauti ya Mungu, ni sauti ya shetani. Anajua ukienda ukampokea Yesu atakosa nafasi ya kukutesa. Kwa hiyo anakuambia usiende, anakuwekea sauti za kukupinga, anakuambia ndugu zako watakuonaje, wazazi wako watakuonaje, marafiki zako watakuonaje. Ngoja nikwambie, hao unaoogopa leo, hao unaoogopa leo hawatakusaidia. Ni bora uisikie hiyo sauti inayokuambia nenda. Hiyo ni sauti ya Mungu. Mungu anawataka watu wote wasaidie. Hebu jiulize tena kwa mara ya pili, kama hujampokea Yesu, hebu pita mbele. Yawezekana hata kule nyuma kuna watu ambao hawajampokea Yesu. Unashuhudiwa ndani, Roho Mtakatifu anasema na wewe kwamba leo ni siku yako ya kuokoka, mpokee Yesu. Pita na wewe unaweza ukaja mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi naomba niombe kwanza na hawa ambao wamepita mbele. Watumishi wa Mungu tuje mbele hapa, alafu nitaomba baba katibu aweze kuwasalisha sala ya toba, halafu tuombe pamoja nao. Karibu baba.
Yesu. Haya, nyosha mkono wako huo wa kulia, alafu unifuate kwa maneno haya. E Mungu, naja mbele zako mimi mwenye dhambi, toka nizaliwe nimekutenda dhambi, lakini siku hii ya leo nimekuamini Yesu, unisamehe dhambi zangu zote, futa dhambi zangu zote, hata zile ninazokumbuka na zile ninazosahau, naomba unisamehe. Na kuamini Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Ulipigwa ukateseka kwa ajili yangu.
Ulipigwa ukateseka kwa ajili yangu.
Chukua mizigo yangu ukanipumuzishe.
Chukua mizigo yangu ukanipumzisha.
Kuanzia leo ninakuamini Yesu.
Kuanzia leo nimekuamini Yesu.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Asante Yesu, nimekukabidhi maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Asante Yesu, nimekukabidhi maisha yangu, uwe Bwana Mwokozi wangu.
Ninaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, amena.
Naomba kuamini kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Basi watumishi wa Mungu, kabla tujaomba na hawa, naomba tuje tuweke mikono juu ya hawa watu, halafu tuwape maelekezo.
Amen.
Baada ya hapo sasa tuendelee na maombezi kwa ajili ya hawa waliopita mbele. Naomba watumishi wa Mungu tupite mbele, tuweke mikono watumishi wa Mungu waliochukua hatua.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa kimatendo makuu, ushukuriwe na uhimidiwe, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu.
Inawezekana wapo wengine wanaonewa, wapo wengine wana matatizo, shetani amewatesa. Kwa hatua hii kuna ufalme wa giza unaanguka, unaingia ufalme mpya wa Yesu Kristo. Tuweke mikono juu yao kwa ajili ya kuwaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na Mungu aliye hai, watazame vijana hawa Bwana, ambao Bwana Mungu wa uzima wamechukua hatua ya kupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Tazama wewe uliye Mungu wa kweli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu unayewasaidia, uwasaidie kwa damu ya Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu ambaye Bwana umeletewa jambo hili Bwana katika dunia kwa kuifunua neema Baba, kwa tendo hili ambalo vijana hao wamechukua hatua Baba, majina yao sasa yamekwisha kuandikwa mbinguni.
Wewe ni Mungu, Roho Mtakatifu, hakuna shughuli za giza jina la Yesu,
Na unasema unatuhamisha kutoka katika ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa pendo la Mungu.
Katika jina la Yesu.
Wewe unajua vizuri maisha yao.
Katika jina la
Bwana Yesu, tunalitia jina lako sasa kuangusha falme na mamlaka zote huwa zimesimama juu ya vijana hawa kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina kwa jina la Yesu.
Kila vifungo, laana, mikosi, nguvu za giza, roho za mizimu mboga zinatesa kwa maisha yao, kwa jina la Yesu achilia maisha yao, achilia maisha yao, achilia maisha yao.
Na Yesu.
Nguvu za giza, vifungo na mateso, toka, achilia, toka, achilia kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, jina la Yesu.
Achia vijana hawa, achia vijana hawa, achia vijana hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Ninavuta
Baba, uwatakase kwa kuwa Bwana Mungu wa uzima wameamua kukiri mbele ya watu wa watu. Baba, nao ukawakiri mbele ya Baba yako na mbele ya malaika wako kwamba sasa wamefanyika kwa wanao. Baba Mungu wa uzima, uachilie neema juu yao sasa. Roho Mtakatifu uwe ndani yao sasa kuwasaidia. Wewe ndiye msaidizi, uwasaidie Bwana katika hatua mpya ya maisha mapya ambayo Bwana ameanzisha, ambayo Bwana ameanza katika usiku wa leo.
katika jina
Baba, ninaomba ukawatie nguvu. Ninajua tendo hili adui afurahi. Baba Mungu wa uzima, ninakataa za kuinukiwa, ninakataa za kuwapinga kwa jina la Yesu. Kila aina yote ya mateso na maonevu kwa jina la Yesu ninavunja na kuharibu, waachilie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, uwabariki, uwapake mafuta Bwana katika hatua hii Baba, kwa kuwa wamefanya kwa washindi. Baba, ingilia kati, upigane upande wao. Walikuwa wanaonewa, walikuwa wanateswa, walikuwa wanashambuliwa na nguvu za giza. Kuanzia leo huo ufalme tunauangusha. Kuanzia leo hizo nguvu za giza tunaziangusha. Sasa Baba, wakalindwe na nguvu zako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ukatawale katika maisha yao, ukawape amani na furaha, na kwa hatua hii Bwana wakaendelee na kukulia wokovu, wakawe ni baraka katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Basi ninyi ambao mmepita mbele hapa, Mungu awabariki. Ninaomba sasa viongozi, sogea hapa hivi, sogea hapa hivi, sogea hapa hivi. Tutaonana na mchungaji hapa na wachungaji wape maelekezo kidogo, lakini kesho jitahidi pia asubuhi kuja kwenye semina. Bwana Yesu asifiwe. Mje asubuhi kwa ajili ya maelekezo na ushauri kwa ajili ya kukulia wokovu au kujua wokovu ambao umechukua hatua ya kumpokea Yesu. Amen. Basi wewe ambao umepita mbele, naomba uinue mkono wako sasa. Inua mkono wako juu pale ulipo. Yesu yupo kwenye viwanja hivi. Anajua ni hali gani unapitia. Anajua ni teso gani limesumbua maisha yako. Hebu rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwanao. Nimelisikia neno lako. Kwa kuwa adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yako, na kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Ee Yesu, ninaomba sasa unitetee, unishindie, unitoe katika kuonewa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa kuonewa. Kwa jina la Yesu, ninakataa mateso. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, wewe uliyekamata maisha ya kijana huyo, ya baba huyo, ya mama huyo, kwa jina la Yesu ninakuamuru achia sasa.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Ninakuamuru achia sasa. Ninakuamuru achia sasa. Ninakuamuru achia sasa. Wewe uliyesimama kwenye maisha ya baba huyo, kwenye maisha ya kijana huyo, naachilia moto na Yesu.
kwa damu ya Yesu, hewa magonjwa, giza, kuzimu, mapepo, magonjwa ya vidonda vya matumbo, vidonda vya kichwa, madonda ya kinywa, tupoteza nguvu za kuzimu,
Achilia nguvu za giza. Wewe pepo, wewe jini, wewe mizimu, kwa jina la Yesu ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Moto na Yesu, moto na Yesu, moto na Yesu, moto na Yesu. Kila nguvu za giza, wewe uliyetamia maisha ya watakatifu hawa, kwa jina la Yesu, toka, achia nguvu za giza, pepo aina zote, kwa jina la Yesu, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, chomoka, achia, chomoka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu,
Wewe tukakaa humo ndani ni moto, humo ndani ni moto, kwa jina la Yesu. Naomba huduma hapa, vijana, vijana, vijana wenyeji wa mahali hapa, vijana, vijana waliokuja kwenye kambi, kwa jina la Yesu naachilia moto na Yesu, moto na Yesu, moto na Yesu, Moto damu ya
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Kwa damu ya Yesu Kristo, jina Yesu tunaponya.
Yesu. Bwana, ingilia kati, hudumia watu wako. Ingilia kati, hudumia watu wako. Ingilia kati, hudumia watu wako.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo, ponya.
Ingilia kati, hudumia watu wako. Kila aina yote ya vifungo, kila aina yote ya vifungo kwa jina la Yesu. Kila mateso, kila mateso, nguvu za giza kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu,
Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, katika jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo,
Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Wewe uliyekamata maisha ya kijana huyo, namna hiyo, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Hautakaa ndani moto. Moto damu ya Yesu, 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 moto damu ya Yesu. Wewe jini, wewe makata, wewe Maimuna, wewe Subiani, wewe mzimu, moto uko juu yako, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
pepo za giza, za kuzimu, za kuzimu, majini, mizimu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo, mateso ya kila pamoja kwa jina Yesu Kristo, za giza, nguvu za kuzimu, mapepo
Toka chia nguvu za giza, toka chia vifungo, toka chia laana, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, nguvu za mizimu, pigwa kwa jina la Yesu, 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 pigwa kwa jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo, katika jina Yesu mateso nguvu za giza zishindwe, mamlaka ya giza, nguvu za kuzimu, katika jina Yesu tunaamuru kwa jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, jina Yesu Kristo, kwa jina Yesu Kristo, pepo, pepo, pepo ushinde katika jina Yesu Kristo, katika jina Yesu,
Tukakaa, nasema achia, nasema achia, achia maisha ya kijana huyu, achia watu wakaa. Wewe mzimu unamtesa, unamtesa, moto, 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 moto la Yesu, moto la Yesu, moto la Yesu, moto la Yesu, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, moto uko juu yako kwa jina la Yesu. Watu kama ndani moto, achilia, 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 achilia. Endelea kuinua mikono yako juu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho ya mateso, roho ya mateso, vifungo, nguvu za giza. Naomba vijana, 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 naomba vijana hapa waje wasaidie hapa kwa jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu ali hai. Wewe uliokoka naomba usaidie hapo.
pepo,
Wewe uliokoka naomba usaidie hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina Yesu, jina Yesu, kwa jina Yesu, jina Yesu, kwa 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 jina Yesu, jina Yesu, kwa jina Yesu,
Kila nguvu za giza, roho za mateso, roho za mateso, roho za mateso, namna hiyo, naomba mwasaidie watu kuwakamata, waje wasaidie watu kuwakamata kwa jina la Yesu. Na achilia moto. Wewe uliyekaa kwenye line, rudi kwenye line, rudi kwenye line kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho za vifungo na maonevu, wewe Makata, Subiani, Maimuna, Sharifu, uliyetamia maisha ya kijana huyo, uliyetamia maisha ya mama huyo, maisha ya baba huyo, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
jina Yesu, kwa jina Yesu,
Damu ya Yesu ni moto, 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 damu ya Yesu ni moto.
jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu Kristo, nguvu za giza, nguvu za kuzimu,
Wewe uliyebebesha mizigo kijana, uliyebebesha mizigo binti huyo, uliyebebesha mizigo mama huyo, kwa jina la Yesu nakuamuru, achia moto, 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 moto. Damu ya Yesu ni moto, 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 damu ya Yesu ni moto. Achia! Damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto. Ninakamata kila nguvu zote za giza, kila maonevu, mikataba, roho zote za giza, toka achia. Hautakaa ndani ni moto, umo ndani ni moto, umo ndani ni moto, umo ndani ni moto. Damu ya Yesu inatembea juu yako. Nguvu za giza, roho za mizimu, laana za ukoo, kwa jina la Yesu, vifungo vya kila namna, achia kwa jina la Yesu. Ninakamata kila roho zote za giza, ninakamata kila nguvu zote za giza, ninakamata kila mateso na kuonewa, toka achia, toka achia, toka achia. Hautakaa ndani moto, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto.
jina Yesu,
Damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto. Roho za vifungo na kuonewa, roho za mateso na nguvu za giza, roho za kichawi zilizosimama kinyume na maisha vitu, toka achia, toka achia, toka achia.
kwa damu ya Yesu, jina Yesu, jina Yesu,
Roho za mizimu, toka achia, toka achia. Utakaa ndani moto, umo ndani moto, umo ndani moto, umo ndani moto.
kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, nguvu za giza, nguvu za kuzimu, mapepo, majini zishindwe kwa jina
Sogea, sogea, sogea. Wale mlio kwenye maombezi, sogea mbele kidogo, sogea mbele kidogo tu. Katika jina la Yesu naweka mkono juu ya kijana huyu. Kila namna ya mateso na kuonewa, kila namna ya nguvu za giza, roho na mikataba ya giza, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia.
Yesu, katika jina Yesu,
Wewe unayetesa maisha ya kijana huyu, naachilia moto juu yako, naachilia moto juu yako, naachilia moto juu yako.
katika jina Yesu, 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 Mungu katika damu ya Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu,
Hautakaa ndani moto, umo ndani ni moto, umo ndani ni moto, umo ndani ni moto, umo ndani ni moto. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikufungue, ikuweke huru katika jina la Yesu. Naweka mkono juu ya vitu, kila aina yote ya vita na mashambulizi kwenye ulimwengu wa roho. Wewe pepo chini, nguvu za giza, roho za mizimu, huwezi kukaa ndani moto. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka achilia, toka achilia, toka achilia katika jina la Yesu. Achia maisha ya vitu kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai.
katika damu ya Yesu, Yesu
Kila roho za mateso na kuonewa, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Hautakaa, hautakaa, hautakaa. Damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto.
katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Wewe nguvu za giza, roho za vifungo, achilia katika jina la Yesu. Gusa maisha ya kijana huyu, kila aina yote ya mateso, kila yote ya mateso, mikosi, maraha, roho zote za uharibifu katika maisha yake, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia katika jina la Yesu aliye hai.
Mungu wa uzima, wewe Baba uweza, Mungu wa uzima, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, Mungu,
Kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, ninakamata kila vifungo, ninakamata kila roho za mizimu, ninakamata kila roho za kichawi, roho za kiganga, mapepo, mizimu, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia namna hiyo.
damu ya Yesu, Mungu wa Baba katika
Moto uko juu yako, moto uko juu yako, moto uko juu yako. Hautakaa ndani moto, umo ndani moto, umo ndani moto, umo ndani moto, umo ndani moto. Achia katika jina la Yesu. Ninaachilia moto damu ya Yesu, ninaachilia moto damu ya Yesu, ninaachilia moto damu ya Yesu, ninaachilia moto damu ya Yesu. Kila roho zote za maonevu katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu, jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu,
Amen. Katika jina la Yesu ninaweka mkono juu ya mtoto huyu, kila aina yote ya maonevu katika maisha yake, kila aina yote ya mateso na vifungo, kwa jina la Yesu ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu kila mipango ya uharibifu kwa maisha ya mtoto huyu, ninapinga na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo.
magonjwa, mateso, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Yesu, Yesu,
Damu yako Bwana ikamtia nguvu na kumtetea katika jina la Yesu.
asante Yesu,
Naweka mkono juu ya binti huyu kwa namna yote ile ya mateso, kwa namna yote ile ya maonevu, nguvu za giza, roho za mizimu, katika jina la Yesu, vifungo kwenye Mungu wa roho, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia, toka, achilia.
asante Yesu, katika jina la Yesu, Yesu, katika jina la Yesu,
Hautakaa ndani moto, umo ndani moto, umo ndani moto, umo ndani moto, kwa damu ya Yesu, kila roho za giza, kila nguvu za giza, kila nguvu za giza, toka, achilia katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
katika jina la Yesu, Mungu wa uzima, Mungu wa Yesu, asante Yesu,
Hebu tuinue mikono juu wote, tuinue mikono juu namna hii.
asante Yesu,
Inua mkono wako juu wewe uliyekuwa kwenye mkutano huu.
katika jina la
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante Bwana kwa ajili ya hatua hii.
katika jina
Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu. Baba, asante kwa ajili ya wanao ambao Bwana wamehudhuria